Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana aliyoifanya ya kuleta mabilioni ya fedha ya miradi ya maendeleo katika jimbo la Wanging'ombe. Ndugu zangu, tumpigie makofi mengi rais wetu.
Makofi mengi mengi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa katika wilaya hii ya Wanging'ombe, mradi huu ambao unauona ni sehemu tu ya miradi ya mabilioni ya fedha kwa ajili ya kusogeza huduma ya maji kwa wananchi. Hivi ninavyoongea tayari Mheshimiwa Rais ametupatia mradi wa miji 28, mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 43, na mradi huo unaendelea na ujenzi, makandarasi wako site, lakini tuna miradi mingine ya zaidi kwa kujumlisha zaidi ya bilioni 60 ndani ya wilaya ya Wanging'ombe. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, anafanya kazi nzuri, tumpigie makofi mengi sana.
Makofi mengi mengi, makofi ya kutosha.
Lakini nimpongeze sana mkurugenzi wetu Dr. Nyanja, anafanya kazi nzuri na wakuu wa idara. Nikuhakikishie tutaendelea kupokea maelekezo yako, tutaendelea kuyatekeleza, na sisi tunasema kazi iendelee. Asante sana kwa nafasi hii, asante sana.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, tunakushukuru sana kwamba umeendelea kukagua mradi wetu wa maji. Na sasa nikupe nafasi ya kuzungumza, kutuelekeza yote uliyoyaona. Karibu sana.
Miundombinu hii iendelee kutunzwa. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Lengo lake ni wananchi wapate huduma ya maji, maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia wapate katika maeneo ya karibu kabisa na makazi yao, wasitembee umbali mrefu kwenda kupata huduma ya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kutunza miundombinu hii ili iweze kuwahudumia wananchi kwa kipindi kirefu, lakini katika ule ubora ambao umekusudiwa na serikali. Na hiyo ndio faraja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kwamba wananchi wake wapate huduma hizi za maji. Haangalii gharama kiasi gani ambayo anaruhusu fedha kuja, ila anaangalia huduma ya wananchi ya kupata huduma hii ya maji, kwa sababu maji hayana mbadala wake. Lazima utumie maji wakati wote, na hakuna namna nyingine ambavyo unaweza ukasema utumie kitu kingine badala ya maji. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sisi sote tuendelee kuwa walinzi kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaendelea kudumu, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji katika maeneo yote ambayo kuna vyanzo vya maji. Na hapa nimeambiwa maji yanatoka katika mto kule. Kwa lazima ule mto pia na wenyewe utunzwe vizuri, watu wasitupe taka katika mto ili maji yaendelee kuwa salama kwa ajili ya matumizi yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Tupo tayari kuzindua.
Wanging'ombe, vigelegele na nderemo za kutosha. Wow! Asante, asante sana.
Kwa majina naitwa Sofia Chesa Mdegula, lakini Wanging'ombe ilikuwa na tatizo la maji, tulikuwa tunapata shida kama sisi akina mama, ukiwa na mtoto mgongoni, pengine mjamzito, lakini tulikuwa tunapata shida kwenda kufata maji kwenye makorongo. Unaweza ukakuta umepata ajali katikati ya korongo, lakini kwa sasa Mheshimiwa Festo Dugange amejitahidi kupambana ili tuweze tupate maji kupitia mradi wa Lowassa. Mimi ninapenda kumshukuru Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuwezesha sisi kama wakina mama wa Wanging'ombe. Tulikuwa tunafuata maji umbali wa kilomita 10.
Mimi naitwa Onesi Filimon Mpogolo, ni mkazi wa kijiji cha Luduga, kata ya Luduga. Na niseme tu kwamba sisi tumeteseka muda mrefu sana, maji yalikuwa ni machache sana ukilinganisha na wingi wa watu, kwa sababu unapoanza huu mradi wa UNICEF, yani ilikuwa ni kipindi hicho kwamba watu walikuwa ni wachache sana kwenye kata yetu, lakini walipoongezeka ikawa uhaba wa maji. Kwa hiyo maji yalikuwa hayakidhi kutokana na wingi wa watu, na ikawa inatokea mgao, inaweza ikatokea wiki 2 maji hayatoki kwa baadhi ya vitongoji, yameelekezwa sehemu nyingine. Baada ya wiki 2 yanakuja kijijini petu, mnaanza kuchota. Manake mnaambiwa kwamba kusanyeni maji, mtakuwa hamjapata baada ya wiki 2. Kwa hiyo sisi, mimi ni mshukuru hata kiongozi wetu mama yetu Samia, rais wa nchi, ametukumbuka hata sisi tunaoishi pembezoni vijijini. Leo hii tunazindua tenki hili, nadhani itakuwa ni suluhu mojawapo, kwa sababu wamama walikuwa wanaenda umbali mrefu sana kufata maji, unaweza ukasubiri hata masaa 6 hivi hawajarudi. Kwa hiyo Nafikiri kuhusiana na tenki hili litatusaidia sana kwenye kijiji chetu.
Kwa jina naitwa Eda Absalom Mungela. Salama kwa kweli ulikuwa duni sana, tulikuwa tunahangaika kwa kujisaidia, na mpaka sasa tunashukuru serikali kwa msaada uliotokea, na mpaka sasa bado tunaomba msaada uendelee zaidi kwa huduma ya maji. Kwa upande wa huduma ya maji, tulikuwa tunatembea kiasi cha kilomita 10 kufuata maji mtoni. Zaidi ya hapo ya kilomita 10 tukifeli ni kilomita 25 na kuendelea ili tuyapate maji. Huku tumebeba watoto kwa siku nzima tunafuata maji. Tunashukuru kwa leo msaada huu tumepata kitongoji kuanzia kitongoji cha Mayomboni na kitongoji cha Harambee.
Kwa majina naitwa Mhandisi Sadiki Chaka, ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Njombe. Utekelezaji wa mradi wa uboreshaji huduma ya maji katika kijiji cha Luduga ni sehemu ya utekelezaji wa miradi kwenye mkoa wa Njombe. Utekelezaji huu umefanywa kwa kutumia fedha kutoka serikali kuu ambayo jumla ya shilingi milioni 734 zimetumika. Mradi huu umeenda kuboresha huduma ya maji kwenye eneo lote la kijiji cha Luduga na takribani wakazi 2600 wanapata huduma ya maji sasa. Na tuna mpaka sasa hivi tuna wateja 355 ambao wameunganisha maji majumbani. Kwa hiyo mradi huu umekuwa ni mwarobaini wa shida ya maji iliyokuwepo kwenye kijiji hiki kwa muda mrefu, ambapo sasa wakazi wote wanapata huduma ya maji ya kutosha kwa wakati wote. Wito wangu kwa wananchi ni kwanza kutunza miundombinu yote iliyopo kwenye kijiji ambayo ni matenki, mabomba na vituo vya kuchotea maji na pia chanzo cha maji ambacho kimsingi bila chanzo hicho ambacho ni chanzo cha Mbukwa hatuwezi kuwa na huduma ya maji. Lakini pia kulipia huduma ya maji. Maji yanapofika majumbani kwao au karibu na maeneo yao ni kwamba tayari kuna gharama ambazo zimetumika, na ili huduma iwe endelevu ni lazima walipie maji, na pia wawatambue watu ambao wanafanya wizi wa maji na kuwaripoti kwenye mamlaka zinazohusika ili wachukuliwe hatua, kwa sababu hao ndio wanaorudisha nyuma juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwapatia wananchi maji safi na salama.
Maeneo mengi tunapata huduma ya maji kutokana kwenye vyanzo vya mserereko. Sisi tuna maeneo ya aina mbili. Kuna maeneo ambayo RUWASA inasimamia, ambayo hilo eneo tumefikia zaidi ya 88%. Lakini pia tuna maeneo ambayo wenzetu wa NGIWASA wanahudumia, ndio eneo ambalo kidogo lipo chini, lakini kuna mipango ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba haya maeneo yote yanapata huduma ya maji. Sisi tuna miradi ambayo imeendelea. Tuna mradi ambao tumeshasaini hivi karibuni wa takriban shilingi bilioni 10 huu mradi, lakini pia tumesaini mradi mwingine wa bilioni 2.4. Tumesaini pia, kuna mkandarasi anaendelea yuko site kwa zaidi ya shilingi milioni 800. Hii yote ikamilika, na sio kwamba kulikuwa hakuna kabisa kwenye haya maeneo ambayo nimeyataja, ila tunaboresha huduma kuhakikisha kwamba tunafikia 100%. Lakini kutokana na wenzetu wa maeneo mengine, kwa maana ambao wanahudumia WANGIWASA, pia kuna miradi inayoendelea huko. Tuna mradi wa bilioni 12 ambao unakamilika hivi sasa mwezi huu wa 6, lakini kuna extension au uboreshaji au upanuzi wa vijiji vingine 7. Tumesha saini mkataba wa bilioni 10 na mkandarasi sasa hivi ameshaanza kazi wiki moja tu iliyopita. Kwa hiyo tukimaliza hii miradi yote tunahakikisha kwamba tunapandisha hii asilimia upatikanaji wa maji kwa wastani wa 70% kwa maana ya wilaya na kufika zaidi ya 90% tukimaliza hii miradi ambayo tume.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Emmanuel Alexander Konkomo, ni mkurugenzi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Wanging'ombe, kwa ufupi naitwa WANGIWASA. Kwa hapo tunatoa huduma ya maji katika wilaya ya Wanging'ombe vijiji vipatazo 54. Kati ya vijiji 108, 54 ni eneo la mamlaka ya maji, ambayo ina jumla ya mahitaji ya maji kwa sasa ni mita za ujazo 7141 kwa siku. Ila uzalishaji wetu kwa sasa hivi uko chini kwenye mita za ujazo 2000. Kwa hiyo tuna kwenye hatua hiyo. Sasa ili tukidhi mahitaji upungufu wao upatao kama mita 5000, kuna jitihada mbalimbali za serikali zinaendelea. Na jitihada hizo zinatumia wadau mbalimbali. Wa kwanza ndio nani, ndio serikali yenyewe ambayo imetenga bilioni 43.7 kwa ajili ya mradi wa maji Ya miji 28 ambayo serikali imechukua mkopo kutoka benki ya Exim kutoka India. Huu mradi wa miji 28 ambao umetengewa bilioni 43.7 utaleta maji kiasi cha mita za ujazo 13,000, yani lita milioni 13 ndio maji yanayoletwa. Kwa hiyo maji yanatosheleza watu waliozaliwa na ambao watazaliwa katika miaka 25 ijayo. Watu 260,000 watapata maji, na wakati wilaya eneo langu sasa hivi na watu kama 120,000. Kwa hiyo tutapanua na maeneo mengine. Huo ni mradi mmoja. Sambamba na huo mradi kuna jitihada zingine zinaendelea. Kabla ya huo mradi kuna miradi mingine tunaendelea. Moja wapo ni huu ambao umezinduliwa leo kupitia na wadau wetu wa nani, taasisi yetu ya RUWASA. Tuna ushirikiano mzuri, wakapata fedha, wakaja Wangiwasa, kuna mapungufu gani, wakajenga mradi unaozunguka. Huu mradi sio kuongeza uzalishaji, ni mradi wa kupanua huduma kwa yale maeneo ambayo. Kwa hiyo na sio hapa tu, wanajenga na maeneo mengine. Pale upande wa Wanging'ombe, Kicha Wanging'ombe kuna mradi, hapa Luduga kuna mradi umekamilisha, upande wa kuna mradi mwingine naona wanajenga una thamani bilioni 22, unaita mradi wa Igando Kijombe. Ule mradi nao unaleta maji ya kutosha kwenye huu mradi. Kwa fedha zinazotumika kwenye eneo la Wangiwasa ni bilioni 43 jumlisha na bilioni 22, unapata kama bilioni 65 hivi. Ndio kazi ambayo inaendelea, achana kazi nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo swala la maji kwa Wanging'ombe baada ya miaka miwili tuko kwenye anga ingine.